Kupitia ukurasa wa msanii wa Singeli Dulla Makabila aliposti video ambayo ikionyesha yeye anaimbia tumboni. Sasa hiyo ni creativity kubwa sana ambayo watu wengi walikubali kile ambacho yeye amekifanya. Aliposti hiyo video na kuandika, kesho saa 1 kamili jioni nawaletea movie ya Singeli. Call me King of Singeli, call me Toto la Mama. Sasa saa 1 yenyewe ya leo hii. Baada ya hapo pia leo aliposti clip na kuandika, baada ya huu wimbo kutoka itabidi sasa nifungue darasa kwa wasanii wa Singeli na wasanii wa muziki mingine yote ili kuwaelekeza jinsi wanavyoweza kuongeza ubunifu kwenye kazi zao, ni namna gani wanaweza kutengeneza hit song bila matusi wala kiki. Haina maana kuwa na wasema wakina fulani, ila ukweli ndio huo. Tukutane saa 1 kamili usiku. Sasa kwenye hiyo posti ambayo ameiposti, kila mtu alitoa comment yake ambayo yeye anaona inafaa. Huyu anaitwa Rushaina alicomment pia, alisema ila Abdalla ana emoji ya kucheka. Dulla Makabila alimjibu. Huyu anaitwa Alwatan_Abdulaziz alisema mfalme kazini. Dulla alimjibu kazini kuna kazi na emoji ya kushukuru. Huyu anaitwa Clash_Apa anasema wewe una creativity kweli, sijakataa. Inawezekana ukawa kwenye top 3 Tanzania ya wasanii wenye creativity, lakini haubadilishi style na melody. Hayo ni maoni ya watu. Huyu anaitwa Chino_Kiba anasema King of Singeli kashasema tuweke data wazi, najua kuna kitu kizito baada ya pita huku. You need respect Makabila. Huyu anaitwa Mchina Mweusi anasema toa wimbo, acha kelele nyingi kama generator. Huyu anaitwa Still anasema Stuli inapiga teke saa 1 usiku. Huyu anaitwa Kiredio anasema majeneza mwisho ya nini na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Nara_Light anasema nikisema Zai sema Lisa. Aya twende Zai na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Juari Manka anasema mbona unaongea sana siku hizi, umepigwa na kitu kizito nini? Huyu anaitwa Joshua_Yoramu anasema msanii wangu pendwa. Huyu anaitwa Medo anasema nyimbo zinafanana, ubunifu zero. Huyu anaitwa Official Mustafa anasema kaka, katika mziki huu wewe una dunia yako. Huyu anaitwa Chenjeu anasema Dulla una nini lakini. Huyu anaitwa Ahmed_Songolo anasema mimi nawaambia wanangu kuwa msanii wa Singeli sio lazima uvute bangi, wanabisha, wakati mfano mzuri upo kwako mwanetu, na emoji ya kuchika. Huyu anaitwa Sesi anasema pita huku ukutuambia hivi bana, wewe toa nyimbo, sisi ndo tunajua tukuweke fungu gani. Huyu anaitwa Kamishi anasema msanii una mdomo sana, ndio maana unaachwa sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa maoni kupitia na kile ambacho Dulla amekisema. Yeye kwa upande wake anaona ni video kali na vitu kama hivyo, lakini kuna watu wamemwambia aache maneno mengi, atoe video aone, kwa sababu mashabiki wao ndio suluhisho ya kila kitu. Yaani wao ndio wanatoa maoni kwamba hiki wamekipenda, lakini kuna haters pia najua wanaweza wakapondea na vitu kama hivyo. Subiri tuone itakuwaje. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.